Haleluya, mtu wa Mungu, ni siku nyingine ambayo Mungu amenipa neema nije nishirikiane nawe namna ya maarifa ambayo amezidi kuiweka ndani yangu. Tatu yangu ya leo inasema Mungu hajibu maombi yako au hatatui tatizo lako kwa kuwa umeamini. Umeamini kwamba Mungu, mimi naamini tu ugonjwa huu Mungu lazima utoe. Au umeamini kwamba Mungu, hii tabia ya kujichua hii lazima Mungu itoke. Bali anachokijibu ni jitihada, jitihada ulionayo. Yaani anachojibu, anachokifanyia kazi, kinacholeta matokeo ni jitihada. Nataka nikwambie jambo moja, huo unalielewa. Popote pale, kanisa lolote, msikiti wote unaosali, wako watu waliamini maandiko kwenye Biblia hii, wakasema sitakufa bali nitaishi, niasimulie matendo makuu ya Mungu. Lakini walikufa pamoja na maandiko waliokiri. Nataka nikuonyeshe jambo ambalo ni zaidi tu ya kusema sitakufa bali nitaishi. Iko namna zaidi ya hiyo. Iko namna ambayo ukisema sitakufa hutakufa kweli. Ukisema nitatoka hapa utatoka hapo kweli. Hiyo namna inatokana na nini? Hiyo namna sasa inatokana na jitihada. Inatokana na jitihada. Unajua, nimejaribu kupitia baadhi ya maandiko kwenye Biblia na kuona, nikaja kuona yako mazingira watu walikuwa hawana imani. Yaani watu walikuwa hawana imani kabisa. Watu walikuwa hawana imani, ila Mungu alitokea mbele. Nikusomee baadhi ya maeneo hapa kwa kuwa sitataka niongee sana. Sitataka niongee sana, ila ningependa uelewe hiki kitu ili hata unapoenda kwenye maombi au unapokuwa unataja jina la Mungu ukiamini msaada katika hilo jina, usiamini sana kwamba inahitaji mpaka niwe na imani. Kikubwa wewe taja tu jina la Yesu, taja jina la Yesu. Mambo ya kuwa na imani utakutana nayo mbele ya safari, utakutana nayo mbele ya safari, mbele ya safari tu utakutana nayo, lakini vinginevyo nyoka tu na kutaja jina la Yesu. Mungu anachojibu ni ile jitihada. Mungu anachojibu ni ile jitihada ya kumwendea tena na tena na tena na tena bila kukata tamaa. Nianze na andiko la kwenye Wafalme wa Pili 7, Wafalme wa Pili 7 mstari wa kwanza. Elisha akasema, lisikieni neno la Bwana. Bwana asema hivi, kesho panapo saa hii kipimo cha unga mzuri kitauzwa kwa shekeli na vipimo viwili vya shayiri kwa shekeli langoni pa Samaria. Mstari wa pili. Basi yule akida ambaye mfalme alikuwa akimtegemea mkono wake akamjibu yule mtu wa Mungu akasema, tazama, kama Bwana angefanya madirisha mbinguni, je, jambo hili lingewezekana? Elisha akamwambia, angalia, wewe utaliona kwa macho yako, lakini hautakula. Kiufupi, jibu la akida lilikuwa ni la kumdharau Elisha. Sasa twende pamoja hapa, twende pamoja hapa, mstari wa 3. Basi walikuwapo watu wanne wenye ukoma penye lango la mji, wakasemezana, mbona tunakaa hapa hata tufe? Tukisema tutaingia mjini, mjini mna njaa, nasi tutakufa humo. Nasi tukikaa hapa tutakufa vile vile. Haya, twende tukaliendee jeshi la Washami. Wakituhifadhi hai tutaishi, wakituua tutakufa tu. Sasa hawa watu hawana imani. Yaani hapa walikuwa hawana imani cha Mungu atasikizisha vishindo vya wakoma, amna. Yaani twende tu tukaliendee jeshi la Washami, wakituhifadhi hai tutaishi, wakituua tutakufa. Yaani hawana imani. Usije ukasema ni Mungu tu aliamua kuwatumia. My dear, Mungu anaonekana mbele ya jitihada. Mungu anajibu jitihada. Matokeo unaweza kuyapata kwenye maombi, kwenye ibada zako ni jitihada. Hizo ibada unazifanya mara ngapi? Unazifanya kwa jitihada gani? Kwa nguvu gani? Kwa hamasa gani? Mstari wa 5, Basi wakaondoka kabla ya mapambazuko ili waende mpaka kituo cha Washami. Na walipofika mwanzo wa kimo cha Washami, kumbe hapana mtu, kwa maana Bwana alikuwa amewasikizisha Washami kishindo cha miendo ya magari na kishindo cha farasi, kama kishindo cha jeshi kubwa. Wakaambiana, tazama, mfalme wa Israeli amewaajiri wafalme wa Wahiti na wafalme wa Misri waje wapigane nasi. Kwa hiyo wakaondoka wakakimbia kungali giza bado, wakaziacha hema zao na farasi zao na punda zao na kimo chao vile vile kama kilivyokuwa, wakakimbia wapate kujiponya nafsi zao. Kishindo cha wakoma kikageuka kuwa vishindo vya jeshi. Na kuonyesha tu mfano kwamba Mungu anachojibu ni jitihada, jitihada ya kuchukua hatua fulani ili kuweza kupiga kwenda mbele. Anachojibu Mungu ni ile jitihada. Anachojibu Mungu ni ile jitihada. Katika Luka 18, katika Luka 18 mstari wa kwanza, Yesu akawaambia mfano. Luka 18 mstari wa kwanza akawaambia mfano. Yesu ndo alikuwa anaongea hapa. Imewapasa kumwomba Mungu siku zote wala wasikate tamaa. Imewapasa kumwomba Mungu siku zote wala msikate tamaa. Hii wala wasikate tamaa, hii haijalishi. Haijalishi kwamba siku hiyo unasikia roho anabubujika, siku hiyo unasikia wingu la kuomba, siku hiyo unajisikia vizuri au vibaya. Yani imewapasa kumwomba Mungu siku zote wala wasikate tamaa. Akasema palikuwa na kadhi katika mji fulani, hamchi Mungu. Huyu kadhi hamchi Mungu wala hajali watu. Na katika mji huo palikuwa na mwanamke mjane aliyekuwa akimwendea mwendea akisema, nipatie haki yangu na adui wangu. Naye kwa muda alikataa. Alafu akasema moyoni mwake, ijapokuwa simchi Mungu wala sijali watu, lakini kwa kuwa mjane huyu ananiudhi, nitampatia haki yake, asije akanichosha kwa kunijia daima. Bwana akasema, sikilizeni asemavyo yule kadhi dhalimu. Na Mungu je, hatawapatia haki wateule wake wanaomlilia mchana na usiku, naye ni mvumilivu kwao? Sikia, andiko alijasema na Mungu je hatawapatia haki wateule wake wanaomwamini mchana na usiku? Amna. Mungu ajibu kile unachosema, mimi naamini, naamini, naamini Mungu ataniponya. Iko siku nitakuja kuishi maisha ya utakatifu, nitakuwa nawaza vizuri, nitaacha kuzini, nitaacha kujichua. My dear, kinachojibiwa sio imani, kinachojibiwa ni jitihada. Mungu je, hatawapa haki wateule wake wanaomlilia mchana na usiku? Sio wanaomwamini. Kumlilia ile ni jitihada ya kutaka Mungu atokee. Wanaomlilia mchana na usiku, ambao mchana na usiku wanaugua, wanaita, wanasema Mungu nisaidie, nitoke hapa. Wanaomlilia kwa machozi ya kila namna, kwa jitihada. Mungu anachojibu ni ile jitihada, my dear, sio kuamini. Kama uamini haya maneno yangu, kama uamini haya maneno yangu, endelea kuishi kwa imani hiyo, imani hiyo, imani hiyo. Hiyo imani unayosema mimi namwamini Mungu. Hiyo imani, imani, imani ambayo wewe unaamini ni katika ulimwengu wa roho. Alafu ni rohoni ambako hakutokei mwilini, kwa sababu ulimwengu wa roho ni ulimwengu ambao pia ulitakiwa utokee kwenye huu mwili. Ulimwengu wa roho ni ulimwengu unaofanikisha mambo kwa akili ya juu ambayo wanadamu wa kawaida ni vigumu kujua akili hii imetokea wapi. Ndio tunakuita ulimwengu wa roho. Ilikotokea mwanadamu wa kawaida hawezi kukujua, ila mtu wa rohoni anakujua ni wapi. Ndio ulimwengu wa roho huo. Sasa endelea kuwa na imani ya katika ulimwengu wa roho ambao hutokea ulimwengu wa mwili, na kuhakikishia hautaivisha chochote. Ingia hatua moja mbele kwenda kwenye jitihada, kwenda kwenye jitihada ya kutaka hicho kitu kitokee katika maisha yako, kwenda kwenye jitihada ya kutaka hicho kitu kitokee. Nimekwambia hapa, huyu mama yeye, yani kikubwa ni ile jitihada ya kumwendea mwendea Mungu. Je, hata hapo haki ya wateule wake wanaomlilia? Kumlilia ni jitihada, my dear. Haya, kama hiyo haitoshi katika Yakobo, kama hiyo haitoshi basi katika Yakobo, malize tu na ile andiko katika Yakobo, sababu Katika Yakobo nimalize tu na ile andiko hapa katika Yakobo 5 mstari wa 16b, mstari wa 16b, Yakobo 5 mstari wa 16b, kuomba kwake mwenye haki kwafaa sana akiomba kwa bidii. Kuomba kwake mwenye haki kwafaa sana akiomba kwa bidii, bidii, akiomba kwa bidii. Alafu 17 anasema Eliya alikuwa mwanadamu mwenye tabia moja na sisi. Eliya alikuwa mwanadamu mwenye tabia moja na sisi, akaomba kwa bidii mvua isinyeshe, na mvua haikunyesha. So akaomba kwa imani, hamna, kwa bidii. So akamwamini Mungu, akaomba kwa bidii. So akaomba kwa imani, sio imani, sio kwa imani, akaomba kwa bidii. Wewe hata kama uamini Mungu yupo, taja tu jina lake, taja. Hauamini Yesu yupo, hauamini uweza wake, hauamini anaweza akakutoa hapo, taja jina lake. Alimadamu utazidi kutaja hilo jina, my dear, jina la Yesu hata utaje kwa kukosea, bado lina mamlaka, lina nguvu. Yaani alimadamu jina utakalokuwa unataja ni Yesu, jina lenye mamlaka, lenye uwezo, lenye nguvu. Wewe taja hata usipokuwa na imani, taja hata kama unalichukia, wewe taja. Utakuwa ni moja kati ya mtu mwenye matokeo makubwa endapo utazidi kulitaja. Nimekwambia kwamba Eliya alikuwa mwanadamu mwenye tabia moja na sisi, akaomba kwa bidii mvua isinyeshe, na mvua haikunyesha juu ya nchi muda wa miaka 3 na miezi 6. Akaomba tena, mbingu zikatoa mvua, nayo nchi ikazaa matunda yake. Mimi nikwambie, usiamini matokeo ambayo yatatokea kwenye ulimwengu usiojulikana. Amini ya kwamba Mungu atakusaidia kwa jitihada, kwa bidii ulionayo. Mungu anajibu bidii ulionayo, hajibu imani. Mungu hajibu maombi yako, hajibu dua. Alimadamu vile vitu viko kwenye mapenzi yake. Alimadamu vile vitu sio matakwa mapenzi yako wewe, wachumba, magari, watoto, mali, takataka za maisha. Alimadamu vitu unavyoomba, unaomba akili isafishike, tamaa itoke, mawazo machafu yatoke, waze vizuri, nene vizuri, hekima ya Mungu ikujae, maarifa ya kimungu yakujae. Alimadamu unavyoomba ni hivyo, ni kuongezeka katika uwezo, katika nguvu, katika Mungu. Hivyo vinahitaji tu bidii, havihitaji imani. Siamini tu mimi nitapona kwa imani. Wewe kwa imani, kuna watu ni wagonjwa kila siku kwa imani hiyo hiyo, kwa imani hiyo hiyo. Usiende kwa imani isiyoonekana, nenda kwa imani inayoonekana, iliyoko wazi, inaonekana. Nikutakie neema nyingi ya Kristo Yesu iwe pamoja nawe. Mtoto wa Simba ni Simba. Amen.